Umenitesa, silali, silali hata usiku.
Hayo mambo yako ya kujichanganya ndio yanakutesa.
Daktari, nilifanya nini?
Sijakutesa mimi Baba Aziza.
Sunisamee tu daktari, tafadhali unisamee, nimeteseka sana, nimeteseka sana. Nikikufata leo munizike tu chini ya hiyo muti yangu mali huwa nakaa.
Tunakusamea kwa makosa gani?
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mingi ni ya kudanganyana.
Nimeshafanya mambo yangu, baba yenu kwa dakika 2 anaenda kufika mahali hapa. Ndio msikize kwanza venye yeye atawaongelesha kama familia.
Mm.
Juu sasa hivi venye nimeona amekaribia kufika, nimefungulisha akili yake, nikamfungulisha pia yeye akuwe mwepesi, aweze kuwaambia mbona haya mambo alikubali akafanyika.
Mm. Mm.
Na pia nimeweza kumfungulisha akili yake na already anajua kwamba ako na pesa yako yenye alikuwa anajaribu kutoa kwa account lakini inashindikana. 2.5M atakwambia kwamba ako nayo juu nimeshamfungulisha mambo yake. Na juu pia nikiangalia naona ananiogopa, hataki nimpee adhabu, ananiogopa zaidi.
Mm.
Juu hata baba yenu sasa hivi ana plan venye ataenda kujiua juu ya
Mm.
Anataka kujiua.
yale mateso yenye amepitia, na hajui ama mmemkubali kumsamehea. Sasa yeye amekuja tu awaongeleshe, mtamsikiza tu venye atawaongelesha. Ndio sasa hapo ndio nitawaambia what next.
Asijiue daktari, bado tunamhitaji, asijiue.
Juu hawezi akajiua, ndio maana nimemleta mpaka mahali hapa.
Mm. Mm.
Juu sasa nikiangalia katika kioo changu ameshafika.
Mm. Anakuja.
Anakuja juu nimeamrisha hiyo.
Mm. Wacha akuje atuambie kama ako sawa, ameachana na mambo mingi za waganga.
Nimekwambia mambo yamekuwa machungu sana kwake.
Naona ndio ule anakuja uoye Mungu wangu. Ai. Mi acha nimsaidie akuja
Achana na yeye.
Aki unapenda babako.
Achana na yeye.
Acha tu nimshikilie mkono akuje. Ona tu vile anateseka wale.
Achana na yeye.
Hapana, acha tu nimlete. Mambo.
Naumia, naumia, naumia mtoto wangu.
Unaumia? Eh.
Huko ni wapi? Umetoka wapi?
Ndio songa tu huku tuende. Eh, dad.
Naumia, naumia watoto wangu, naumia.
Pole.
Kwa hivi mgongo huwa inanisumbua.
Mm. Na umejuaje tuko hapa dadi ndio ukakuja huku?
Sijui nilifanya nini. Mimi huwa natembea tu, saa zingine niko njaa, naomba tu watu chakula, natembea tu vile naona natembea hivi, nikipata msamaria mwema wananisaidia, wananisaidia.
Eh. Eh. Mm. Mm. Mm.
Mtoto wangu nimeteseka, nimeteseka, naumwa mwili, naumwa mwili kila mahali.
Umeteseka. Twende ukae pale chini. Pole.
Na huko ni wapi? Mtoto wangu, si nimekuambia natembea tu, nikipata mahali watu wako wananisaidia na chakula, hakuna vile, na mwili nauma.
Wewe ulikuwa unaenda wapi? Wewe acha kuniuliza tuko ni wapi. Tembea tu wewe. Eh. Mm. Eh.
Azizi, unajua juu amefika aje hapa jinsi daktari ameweza kusema. Ni hadi
Ni mimi ndio nimefanya mambo yangu ndio akakuja mahali hapa.
Eh. Dada hawezi kaa kwa kiti juu anaumia mgongo.
Naumia mgongo,
Wacha akae hapa chini.
naumia mtoto wangu, naumia.
Mm. Pole.
Aziza, ni kumbe ni wewe?
Eh? Ni mimi dada.
Na uko hapa?
Niko hapa. Songa huku toka kwa jua dada. Chukua tu.
Wacha nipumzike kwanza, wacha nipumzike.
Mm.
Naumia, naumia. Watoto wangu, sijui nini inanifanya siku hizi, hata sijui.
Mm.
Mimi nalala tu mahali popote nimepata, nikipata wasamaria mwema wananisaidia.
Mm.
Nimeteseka, nimeteseka na ninaumwa. Hii mkono imekufa, hata hii mguu haina nguvu. Sijui nilifanya nini, sijui nilifanya nini.
Mm.
Hata kama hii mambo imeanza na Mark, nilikuwa nafikiria Mark ananisaidia, sikuwa najua Mark ananipoteza.
Mm. Mm. Umeamini kumbe mganga asaidii.
Mtoto wangu, nimeteseka, nimeteseka, nimeteseka.
Mm. Mm. Salimia watu ndio hao hujawaona.
Hata huyu ni daktari.
Mm.
Daktari, daktari ulinitesa, umenitesa, umenitesa.
Sijakutesa. Hayo mambo yako ya kujichanganya ndio yanakutesa.
Silali, silali hata usiku. Daktari, nilifanya nini?
Sijakutesa mimi Baba Aziza.
Sunisamee tu daktari,
Mambo yako yenye unafanya ndio yananifanya hayo mambo uyapitie.
Huyo ni Mo.
Salimia watu ni nini kwani?
Huyo Mo mtoto wangu, habari. Ai, mtoto wangu nimeteseka.
Kwani umekuja kuhesabu watu?
Sijui nilifanya nini. Nilifanya nini? Muongeleshe huyo daktari wenu kama anaweza nisaidia.
Salimia mama.
Umekuja kuhesabu watu ama badala usalimie watu?
Mama si anasalimia watu, acha kuwa mkali nini?
Mam.
Anasalimia watu badala salimia watu na anahesabu hesabu watoto.
Hata
Dad ndio huyu Vera.
Saa hii unaweza kujua huyu ni Mo.
kama nilikosa bibi yangu tafadhali, hata kama nilikosea.
Leo unajua ulikosa.
Si hata si mimi. Mark ndiye amefanya hii mambo yote.
Dad, salimia akina
Sahii Maka yuko hapa.
Mark ndiye
salimia Vera ndio huyu hapa.
Sahii
oh,
Yeye amekuja kuhesabu watu.
Maka yuko.
mtoto wangu Vera. Oh, Calvin.
Ni mimi.
Ai, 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 ai. Watoto wangu sijui ni nini. Naomba tu msamaha, munisamee.
Omba msamaha
Angalia vile mimi nateseka.
Unaomba msamaha kwa nani?
Nateseka, nimeteseka.
Na bado hujateseka.
Nimeteseka watoto wangu. Hata sijui nifanye nini.
Wewe umeteseka tu kwa huo muda kidogo, na je hawa wenye ulikuwa umewafanya wakae kwa hayo mateso miaka?
na tukagonjeka.
Daktari, nimetembea.
Ukuji
Mark amenipeleka kwa waganga kama wanaweza nitibu, hata sioni.
ukikubali.
Nimetumia hata pesa zangu zingine, hata Mark amenilipia pesa zingine na hata sioni tofauti.
Ndio mambo pia yanaendelea na kuwa mabaya zaidi.
Nimeteseka watoto wangu. Na nilifanya nini yenye hamwezi mkanisamea watoto wangu? Nilifanya nini yenye hamwezi mkanisamea? Nilifanya nini? Nilifanya nini watoto wangu kusema ukweli?
Wewe hujui kitu ulifanya?
Calvin, hizi mimi sikufanya chochote.
Usinitaje.
Calvin, si utaongea na wewe daktari tafadhali.
Afanye nini?
Sijawahi lala, naumwa mwili yote kila mahali.
Songa huku kwa juu, acha kuongelea kama uko sawa hapo.
Hata mtu wa kunitengenezea chakula hakuna. Mimi naombaomba, nikitembea kwa maboma za watu, nikipata mahali watu wameketi vile mmeketi hivi, ndio naweza pata chakula. Tafadhali, tafadhali daktari.
Na sisi hapa hatuna chakula.
Sasa mtanisaidia namna gani? Calvin mtoto wangu, angalia, mimi nilikuwa na kujanga hapa napata watu wananipatia vyakula nikule ndio niende nilale.
Umetokea wapi huko?
Na mimi nalala tu mahali popote. Hata nilisahau na
Rafiki yako Maka hajakusaidia dad.
amenitembeza na sijaona tofauti. Hata siku hizi amenigeuka. Ananiambia mimi niende huko na shida zangu. Na huyo mzee pia amekula pesa zangu. Hata sijui kama alikuwa anapatia waganga hizi pesa.
Rudi mkule huko.
Huyo mzee ameharibu pesa zangu sana.
Na si ulisema hutaenda kwa mganga tena?
Si nilikuwa nafikiria nitajisaidia. Hata nikienda akinipeleka nilikuwa najua ananitengenezea boma, boma haitakuwa na shida vile inakuanga na shida. Nilikuwa najua natengeneza pesa, watoto wangu wawe na mali, angalau nimwachie mali.
Mam, sikuja ukae huko sikiza dad kitu anaongea. Mam.
Dadi wachana naye, hiyo msiba yenye alikuwa naye, wacha abebe mzigo yake.
Hata saa hii naumwa. Mwili inaniuma. Mwili unaniuma. Ni Mungu amenileta tu hapa kwenu.
Nakumbuka wakati alikuwa ametutoroka. Akiniacha nataka kufa usi.
Ati umezeeka.
Kama ati nimezoeka nimechapa. Saa hii sasa vile nimezoeka nimechapa, hata we sasa zoeka na uchape.
Mimi najua Mungu ndiye ananileta tu hapa.
Sasa saa hii umechapa kuniliko.
Sikuwa najua nitapata nyinyi hapa. Mungu ndiye amenileta hapa.
Beba mwenyewe.
Muone vile mtanisaidia tafadhali.
Sasa unaweza ita ati Mungu ndiye alikuleta huku.
Muone vile mtanisaidia. Muone tu vile mtanisaidia watoto wangu.
Ambia daktari akusaidie.
Muone tu nimekuwa nikiumwa.
Unajua kuna Mungu.
Nimekuwa nikiumwa. Silali. Hata watu wengine wa maombi wakikuja wanasema mzee wewe hiyo yako ni laana. Wananiambia tu ni laana. Wananiambia tu ni laana.
Laana ya kujitakia.
Ama msamehe tu.
Wananiambia tu ni laana.
Wapi mzee anacheza.
Si ati
Hiyo ni laana ya kujitakia.
Hata wale watu wanaenda kwa waganga si huwa wanasamewa.
anacheza.
Wanasamewa tu. Calvin, utaongel
So unaenda kwa mganga ili tukusamee.
tafadhali, tafadhali.
Kwa mganga ulikuwa unaenda na pesa za nani ndio akusamee?
Calvin mtoto wangu, najua wewe nilikufundisha na ninajua ulienda ng'ambo ukawa na pesa.
Oh.
Hata pesa vile ulikuwa unanitumia, nilikuwa najua tu hizi pesa mimi natumia kwa njia mzuri. Lakini hata hasira nilikuwa na hasira. Si unajua vile ulikuwa unapatia bibi yako pesa na mimi ndio nimekuzaa.
Kwa njia mganga.
Na sasa bibi ndio natumia pesa. Sasa mimi ni nani?
Na sio ni bibi yake.
Mimi
Sasa wewe saa hii.
huku unaona maana ya mimi kukusomesha nikauza hata shamba ili wewe
Na sio mambo yako
Wakati nilikuwa
usome.
ulifanya ukiwa kijana.
ninamtumia
Si hiyo ilikuwa haki yake na bibi yake dad.
Na kama ni haki yake, Calvin mtoto wangu, si ungekumbuka hata mimi ni baba yako.
Kubali ulikosa.
Hata ninafaa nishike pesa zako. Sasa wakati nilishika pesa, nilikuwa najua Vile natengeneza pesa, watoto wangu hawatateseka.
Daktari, huyu dad anaongea ukweli ama tena bado anatumika na miungu?
Bado hajatoka kwa miungu sana. Juu bado si unasikia alipelekwa na Mark kwa yule mganga.
Tena alirudi.
Watoto wangu, nimewacha kila kitu. Nimewacha kila kitu.
Kila kitu.
Hata watu wa maombi wamenikimbia, wanasema mimi hii yangu ni laana.
Si utaje moja moja.
Wanasema hii ni laana. Nimelaaniwa. Ati mimi nitakufa tu, nimeshalaaniwa. Daktari wenu anaweza nisaidia. Daktari anisaidie tu.
Sasa hivi ndio umeona naweza nikakusaidia na venye ulikuwa unapelekwa na Mark.
Anisaidie tu.
Nimekuacha katika hiyo hali na mnapelekana kwa waganga tena.
Mimi najua uko na uwezo. Hata Mark aliniambia huyo daktari, huyo mtu wa maombi hajawahi ona mtu kama huyu. Ati
Mtakaa hivyo na pia huyo Mark atazidi kukaa katika hiyo hali yenye nilimwachia.
tafadhali, tafadhali daktari, tafadhali daktari.
Alafu dadu unasema ati sikuwa nakupea pesa. Kwani si nilikuwa natuma pesa then napea Mavera
Anapewa.
Nile
akupea pesa kama hii, mambea ape pesa kama hii.
Na alikuwa anapewa.
Si ulikuwa unapewa?
Na unatumia vibaya.
sina. Lakini mtoto wangu nilisikia tu wivu kama unatumia bibi yako pesa, ati ende anashika pesa yako na yeye hakusomesha wewe.
Na alikuwa anakupea ama hakuwa anakupea?
Na mimi niliuza hata shamba kwa ajili ya masomo yako.
Wewe wakati wa ujana wako pesa yako ulikuwa unapeanga nani?
Hebu muulize.
Si nilisomesha nayo ninyi?
Wakati wa ujana yako.
Yeye wakati wa ujana wake pesa yake alikuwa anapea nani? Si huyu apee bibi yake ndio anafaa mpe bibi. Wewe si wakati wako ulikuwa unapea bibi yako?
Wakati yako ilipita.
Nilikuwa nasaidia familia.
Familia yenye ulisaidia ndio yenye ulikuwa umeharibu.
Na si hata mimi pia nilikuwa ninawasaidia.
Mnataka nikufe jamani?
Wewe
Mnataka tu nikufe.
Hauna faida.
Naumwa.
utakufa. Hizo siku zote kama hujakufa sasa leo unafika hapa ndio kifo inakupata kabisa.
Si munisaidie tu. Mimi ikifika asubuhi na huwa nasema tu Mungu ni mwema. Ikifika
Siku hizi unajua Mungu.
Hata unaweza taja ati kuna mtu mwenye anaitwa Mungu.
Shida kumbe ni kitu mzuri.
Mungu ni mwema.
Naweza fanya huyu mzee ajue Mungu.
Vera, Vera, uongee na bwana yako tafadhali. Aongeleshe daktari. Aongeleshe huyo daktari. Daktari.
Sahii penye imefika ni wewe mwenyewe uface daktari.
Ujitetee.
Wewe mwenyewe hapa hakuna mtu atakusaidia.
Hata sina nguvu. Sina nguvu watoto wangu.
Kati yako wewe na daktari.
Sina nguvu watoto wangu. Naomba tu mnisamee. Naomba tu mnisamee.
Na wewe umetusamea.
Mimi sina maneno na nyinyi. Sina maneno na nyinyi tafadhali watoto wangu.
Wewe teseka tu.
Uko sure hauna maneno
Sina maneno. Calvin, mimi nakuombea tu uishi. Wewe ndio mtoto wangu, wewe ndio mbegu yangu. Nakuombea tu uishi vizuri na bibi
na
Sisi si
yako.
unataka kuniua.
mbegu yako. Sisi si mbegu yako.
Si nyinyi wote ni watoto wangu.
Kwa hivyo Calvin ndio mbegu yako.
Waambieni daktari tafadhali. Waambieni daktari.
Mimi ni mtoto wako na unataka kuniua.
Na sasa umeanza kubagua watoto juu uko mgonjwa.
Wewe.
Tafadhali nimetembea hata hospitalini,
Unabagua watoto, mwingine ni wako, mwingine mbegu wako, mwingine mbegu ya nani?
hata hospitali, hata watu wa hospitali ya serikali walinifukuza.
Mwingine nilikuja naye.
Walinifukuza wakasema ugonjwa wangu haipatikani, ugonjwa wangu haijulikani.
Mamuulize.
Ni kama hii kichwa Baba Calvo.
Walinipima hata nikafanyiwa x-ray, hawapati ugonjwa.
Baba Calvo. Baba Calvo. Akili inaruka. Watoto wengine umesema nilikuja naye.
Watoto,
Calvo ndio mbegu yako tu real umejua.
wewe ndio bibi yangu tafadhali.
Jesus Christ.
Wewe ni bibi yangu.
Ugonjwa ni
Na Calvo ndio
Da, mimi alikuja na nini?
mbaya, shida ni mbaya.
kijana wangu, ni kijana wangu mkubwa. Na yeye ndiye anajua kila kitu kwa hivyo.
Wengine ni kwani sisi ulituleta ulikuja na sisi
Wengine nimekuja nao, si ndio?
Siwezi,
Mgongo yangu jamani.
Wewe nakuuliza Baba Calvo.
Mgongo yangu jamani.
siwezi.
Wengine ni akuja nayo.
Mgongo yangu jamani. Mgongo yangu jamani.
Baba Calvo. Baba Calvo. Wengine ni akamwith ama tujue aje jameni, huyu mzee wangu akili yake imeruka.
Nateseka. Nateseka. Nateseka, bibi yangu nateseka. Ongea na hao watoto.
Ama ni ugonjwa ndio
Mi
Ama ni
Nateseka.
sahii
ugonjwa.
Ni ugonjwa inamfanya hivyo huyu.
nimefurahia kila kitu yangu imerudi, kila kitu imerudi.
Anateseka lakini pia yeye ndiye
Na hii mzigo ulijitakia tu vizuri.
Alijitakia mwenyewe.
alijitafutia hayo mambo.
Munisaidie, munisaidie,
Ulitakia mwenyewe, beba mwenyewe shida
Dad,
munisaidie.
zako.
Bado kuna vitu zingine zenye hujasema, eh?
Haujakiri.
Bado unarudi hadi kwa mganga, eh?
Sasa niseme nini watoto wangu?
Sema yote.
Niseme nini? Nini tofauti na kifo?
Na
Tukusamehe.
Mimi hata afadhali nikufe tu.
nikuulize dad nikuulize, hmm? Kuna pesa yangu yenye bado uko nayo?
Afadhali. Pesa. Pesa. Oi, ai, ai, ai.
kwani ya pesa sasa ugonjwa inakuua kabisa.
2 milioni uko nayo hapo utole.
Ninaumia. Daktari nisaidie. Daktari nisaidie.
Si ujibu Calvo swali yake.
Nimekuuliza swali, achana na mambo ya daktari.
Ai, ai. Calvin, makosa yote nilikukosea utanisamea. Makosa tu yote.
Pesa iko.
Nimekuuliza
Makosa.
Pesa iko.
Pesa bado iko, tutolee pesa.
uko na pesa yangu?
Sikumbuki vizuri.
Ah, akili imeruka.
Ukumbuki?
Sikumbuki.
Bas, endelea kuumia.
Utakumbuka saa hii.
Unapenda pesa sana na hiyo pesa ndio imekufanya upitie ufike mpaka kwa hayo mateso yote.
Sikumbuki.
Ndio itamuua.
Watoto wangu.
Na ndio itakumaliza.
Watoto wangu. Sasa nitatibiwa wapi?
Itamaliza.
Nitatibiwa wapi?
Unakula pesa yako sasa.
Nitatibiwa wapi? Nitatibiwa wapi?
Nilikuuliza.
Ulikuwa unaenda ndio
Calvin.
Beba mwenyewe mzigo, kujitakia.
Mama watoto, ongea na watoto wako.
Kujitakia msiba.
Si umesema Calvin ndio damu yako.
Ongea na watoto wako. Ongea na watoto wako.
Sasa hata mimi kumbe si damu yako.
Calvin, ongea na daktari. Anisaidie tu hapa kwa mgongo.
Nimekuuliza uko na pesa yangu?
Kuna pesa umebakisha bank, si ndio?
Pesa nakumbuka.
Ama unakula tu na kuja nayo huko nje.
Sikumbuki vizuri. Calvin. Calvin.
Nakusikia dada.
Unaona ile drawer yangu? Ile drawer yangu yenye huwa haifunguliwi. Hiyo drawer yangu ukiangalia hapo kuna barua. Kuna barua zangu.
Yeah.
Kuna barua zangu, kuna barua za mali yangu. Ukiangalia hapo unaweza pata kadi yangu ya bank. Utapata hapo.
Au kutoa zote.
Na pin.
Vitu zangu zote ziko hapa, hata za siri ziko hapo. Zimeandikwa kila kitu.
Pin uliandika jina ya nani Calvo?
Ha? Calvin ndio mrithi wangu. Akipata hiyo drawer iko kwa room yangu yenye huwa haifunguliwi. Hiyo room avunje tu mlango. Vunja tu mlango.
Wewe ukiingianga hapo wewe unavunja.
Wewe ukiingia unavunjanga?
Sikumbuki mahali hata kifunguo ilienda. Sikumbuki.
Utakumbuka tu, utakumbuka tu.
Sikumbuki.
Kuna pesa ngapi zenye umeweka kwa account ya Cooperative Bank za Calvo?
Naweza kumbuka tu, sijui ilikuwa imebaki nini, ngapi?
Ati nini ngapi?
Milioni mbili na milioni 2 na Ai, naumwa.
Na nusu. Ama nusu umegawa.
Ai, naumwa. Ai, ai mgongo yangu. Ai, mgongo.
Na bado utaumwa. Sisi hatukusaidii.
Hiyo kitu inatembea tu kwa mgongo. Inatembea tu kwa mgongo. Kwa uti.
Hatutakusaidia.
Ai, ai.
Sasa tutakusaidia aje?
Calvin, tafadhali. Tafadhali hata ukipata hiyo pesa
Wewe afadhali sasa umepata pesa, tutapanga nayo maisha.
mlipeleke hosi.
Mimi niko na bibi, hata kama umepoteza na hizo pesa, nitaanza maisha upya.
Mlipeleke hosi. Nisaidie, nisaidie.
Lakini ameshasema kwa akaunti ya Cooperative kuna milioni 2 na.
Nisaidie.
Nasikia.
Hajasema ni ngapi, lakini 2 point na asemi hiyo ingine hiyo na ni
Ni 2 point what?
Sijui ilibaki ngapi.
nini?
Nilitoa ingine nikienda matibabu, sijui ilibaki ngapi, lakini nakumbuka tu nilitoa 450,000, sijui ilibaki ngapi hapo.
Hii ugonjwa wako si ya kutibu kwa hospitali.
2.5.
Nimetembea hata kwa watu wa makanisa, watu wa maombi, wananiambia, wengine wananiambia, mzee, hiyo ni laana yako, umelaaniwa, umelaaniwa.
Hauna imani. Hauna imani.
Sasa wewe dadu, kukuja kwako hapa ni nini?
Mimi nilikuwa natembea tu vile huwa natembea, nikitafuta chakula, nikitafuta tu mtu.
Hata ajielewi vile amefika hapa.
Hawezi
Sijui
Aziza, juzi
akajielewa.
vile nimefika hapa.
nilikuambia. Kwa sababu ni daktari
Sijui vile nimefika hapa.
Ujielewi.
ameweza kumwezesha akafika hapa. Ndio maana hizi
Nguvu zako.
Lakini juu sasa daktari umemwezesha kufika hapa, si aongee tu kila kitu, yani
Awe wazi.
Haki, aseme tu kila kitu.
awe wazi tu aongee, at least hata kama ni kupata uponyaji anaweza pata kulingana na kuongea yake ya ukweli, kuongea kwake ukweli.
Kuongea kwake.
Sasa yeye mwenyewe anakuja hapa mara anasema
Juu hata unaulizwa ni pesa ngapi yako yenye ya Calvo yenye iko kwa Cooperative Bank, unasema ni tu na utaki kusema hiyo
Asemi.
Nakumbuka tu ni milioni 2.
nyingine.
Nakumbuka tu milioni 2 na kitu. Sikumbuki vizuri.
Hiyo kitu ndio tunataka kujua juu wewe ndio unatumianga hiyo account kutoa pesa.
Ni ngapi?
Hey,
Ni ngapi?
Na pia utupee pin.
Calvin, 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 nisaidie mtoto wangu.
Ongea.
Nisaidie.
Unasaidiwa na hujatoa pin, toa pin.
Pesa ngapi zenye zimebaki kwa akaunti yako?
Wachana na pesa, tupee kwanza pin, hiyo pesa tutajua baadaye.
Kwa hiyo sanduku kuna photocopy ya ID yangu.
Pin
Sasa pini na kuanga hizo namba za kitambulisho. Utatumia tu namba ya hiyo kitambulisho.
Unatudanganya ama unasema ukweli?
Nakuambia ukweli Calvin, wewe mtoto wangu siwezi kukuficha. Naomba mnisamee.
daktari anasema ukweli.
Naomba mnisamee.
Anasema ukweli.
Naomba mnisamee. Naomba mnisamee watoto wangu. Najua nilimkosea. Najua nilikukosea. Calvin. Najua nilikukosea.
Alafu kuna vitu zingine, eh?
Nilikukosea Calvin.
Mashamba zenye ulinunua, magari, hizo bado nataka na details za title deed ya shamba,
Ya shamba.
Calvin, nilikwambia ukienda huku utapata vitu zangu za siri zote, hata ya mali utapata kwa hiyo sanduku.
logbook ya gari. Nikienda sitaenda peke yangu, tutaenda na wewe. Hata kama unatembea hivyo ndio nizione, wewe mwenyewe ndio utazitoa.
Mnisaidie Calvin. Watoto wangu mnisamee. Najua nilimkosea. Najua nilimkosea makosa mingi sana.
Ulikosea nani?
Mimi nilidanganywa tu. Hata kukua wangu pamoja na Vera. Nilikuwa tu nimedanganywa tu.
Ati tukiwa pamoja na Vera ndio pesa sasa utabadilika akili, utakuwa unaniletea pesa, utakuwa unanitumia pesa mingi. Sasa mimi ndio niwe na miliki pesa zako na mali yote kwa familia.
Acha kutaja hiyo mambo yako ya kukua pamoja na Vera.
Huyu hata ni kama huyu ni kama kukufa anakufa daktari, si ndio?
Utaweka nikuwe mwenda wazimu.
Huyu ni kama kukufa ndiye anakufa.
Aziza mtoto wangu, nisamee, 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 nisamee.
Nikiangalia hata kwa kioo changu alishapangia mahali anataka azikwe, mambo kama hayo alishayapanga.
Andika will.
Alishajipangia peke yake pale penye anataka kwa aliandika will.
Unataka kuandika will, hebu tuelezee.
Ameshajipangia, ndio hata alikuwa amefurahia venye amewapata hapa, ndio
Eh.
Watoto wangu.
awaelezee kila kitu chote, ndio anaona maisha yake imefika mwisho, kwa waganga hasaidiki, au watu wenye anaenda kuwamsaidia hawamsaidii.
Mimi nimeisha. Mnisaidie, mnisaidie. Hakuna haja niishi.
Mm.
Hakuna haja niishi vile naumia hivi.
Mm.
Usiku silali.
Mm.
Sasa siku hizi nimekuwa chokora wa kuombaomba chakula.
Mm. Mm.
Nikiomba tu watu nikipata wameketi vile mmeketi hivi ndio wananipatia chakula.
Mm.
Watoto wangu, hata ni heri nife. Ni heri nife. Ni heri nife. Silali usiku, silali usiku. Naona tu vitu, naona tu watu wamekufa, naona tu tukiwa baharini. Oh, naona tu nikiwa milimani. Oh, watu wananitesa. Natesa ikifika asubuhi, angalau sasa naona watu, angalau sasa nakaa na watu. Oh, mnisamee, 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 mnisamee.
Na huwa unalalanga wapi na unakula wapi?
Amesema anatembea tembeanga tu.
Pali popote, popote tu, popote tu watoto wangu, mnisamee. Ambieni daktari siku ya leo, siku ya leo, aniombee, aniombee. Waombaji wamenifukuza, wanakula tu pesa zangu na wananifukuza, wanasema nimelaaniwa. Ati we mzee enda, umelaaniwa, enda ukufe huko.
Ulikuwa unaenda kwa muombaji ama kwa mganga?
Waganga walishindwa, waganga walishindwa.
Sasa ukaanza kutafuta manabii.
Watu wa kuomba, watu wa kuomba.
Na ulikuwa unatafuta hapo watu wa kuomba na tulikuwa na daktari hapa.
Mbona hukutafuta daktari?
So ulikuwa unasema huyu mganga wenu.
Calvin sikujua mahali anapatikana,
Shida ya baba yenu ni kujichanganya, ndio
Mm.
sikujua mahali anapatikana.
maana hasaidiki, na Mungu hapendi mtu anajichanganya.
Na Mungu hapendi mchanga.
Ulikuwa unaenda kwa mganga, unatumia manyasi, unaenda kwa maombi.
Si mniambie kama mnanisaidia yameni, naumwa. Mniambie kama mnanisaidia leo watoto wangu.
Hiyo hakuna.
Mambo ya Mungu huwezi changanya na hizi zako za
Watoto wangu. Ai, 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 ai.
Ndio maana unaona hali yake
mchanga.
Ai, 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 ai.
inaendelea na kukua hivyo mbaya.
Kwa sababu ndio sababu unachanganyikiwa mpaka na akili.
Ai, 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 ai. Ai,
Juu
Aamue.
ai, ai, ai,
umechanganya.
Aamue.
ai, ai.
Uamue kitu moja.
Mama watoto, ongea na watoto wako.
Mama watoto kuja ongea na baba watoto.
Ongea na watoto wako. Ongea na watoto wako.
Baba watoto, we jitetee.
Mimi nimechoka. Mimi nimechoka. Hata saa roho yangu hata saa roho yangu ikikatika.
Hujachoka, juu hujasema.
Mnizike tu mahali nilikaa kwa ile muti. Kwa hiyo muti yangu mahali nilikuwa nakaa.
Hautakufa dada yake. Huwezi kufa saa hii. Daktari tumsaidie tu.
Mnakumbuka? Mnakumbuka mahali nilikuwa nakaa hapo? Kila jioni nikikaa, mkinipatia chai hapo hapo tu.
Mm.
Hapo hapo tu ndio mahali mtanizika. Hiyo muti naipenda.
Dada yake huwezi kufa saa hii yake.
Hiyo muti naipenda.
Huwezi kufa saa hii.
Sasa naumwa, nasikia tu chungu kwa roho. Nasikia tu chungu kwa roho. Nasikia tu chungu kwa ai, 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 Mungu wangu.
Daktari utamsaidia?
Ai, Mungu wangu.
Wachana yeye akufe.
Ai, Mungu wangu. Ai,
Hiyo
Aki Azizi, unapenda baba yako.
Mungu wangu. Ai, ai,
hakuna.
Hapana daktari,
ai, ai,
Hiyo hakuna.
Yeye
ai,
Wachana yeye
amesahau chenye
ai, ai,
akufe.
babake alifanya.
si akufe leo.
ai, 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 ai,
Yeye
Anatetea baba yake.
ai,
ameteseka hivyo for only 2 months. Na wewe ulikaa vile.
Lakini sasa unaona yeye ni mzee anateseka sana.
Only mwezi 2 na sasa yule aliteseka mwaka 12.
Aziza mtoto wangu, unisamee kama nilikukosea.
Mm. Mm. Mm.
Najua niliambiwa nilikugeuza,
Mi hata nikikusamea na hao hawajakusamea dadi, si unaona ni mbaya.
nilisikia nilikugeuza wazimu, mwendawazimu.
Ulisikia ama uliona?
Nilisikia uligeuzwa mwendawazimu.
Mm.
Nilisikia, nisamee mtoto wangu tafadhali. Unisamee, nimeteseka sana, nimeteseka sana. Nikikufuata leo, mnizike tu chini ya hiyo muti yangu, mahali huwa nakaa.
Tunakusamea kwa makosa gani? Si utaje moja umewacha.
Ukiwa najua huwezi kufa sahi, lazima uteseke kwanza. Huwezi kufa hata ukitaka kukufa.
Mo anakuanga. Mo yuko. Mo yuko.
Hayuko
Mo nisamee.
Ulimfanyia nini Mo?
Mo nisamee.
ama unamtaka.
Juu akili yako imechanganya.
Nilisikia watu walinigeuza akili, nikaweka tu Mo kwa nyumba kama bibi yangu.
Dad, pambana na hali yako. Pambana tu na hali dad.
Ukimkumbusha sasa unaendelea kukua vibaya sana.
Munisaidie, munisaidie, munisaidie.
Ni kama umechanganyika akili. Dad.
Daktari, simsaidie tu hiyo maumivu ipoe kidogo wake.
Hata leo ni kama maisha yangu itaisha. Leo ni kama nitakufa leo. Leo ni kama nitakufa.
Acha kwanza apitie katika hiyo
Wacha
Hata nashukuru
hali.
apitie kwanza, ajue ile uchungu pia si tulipitia.
Mungu. Nashukuru Mungu nimepata nyinyi. Nashukuru Mungu nimempata leo.
Sisi tumeteseka aje na akisikia vizuri na pesa ya Calvo.
Ili munisamee, ili munisamee, ili mtafute huyo muombaji, mtafute huyo daktari.
Niko hapa, siendi kutafutwa mahali.
Aniombee afadhali. Nisife nikiwa na hii maumivu.
Beba mwenyewe mzigo yako.
Nikifa nikiwa na hii maumivu.
Mbona ukaenda
Maka alinidanganya,
Sasa leo hii unaweza sema
kutafuta hiyo mzigo?
Maka alinidanganya, Maka alinidanganya.
daktari akusaidie. Dad,
Hata ule mganga tulikuwa tunaenda, sijui nilisikia alifariki, sijui. Sasa mimi nitabaki na nani? Nitabaki na nani watoto wangu? Tabaki na nani?
Daktari, simsaidie tu
saa hii unaweza kubali daktari anaweza
Tabaki na nani?
hata ile maji ya kunywa
kusaidia. Eh?
Calvin, Calvin,
mwili poe kidogo.
Ulikuwa na waganga ngapi?
Calvin.
Mi sioni haja ya
Walikuwa wengi,
Mmoja tu.
kumsaidia juu mambo yenye
walikuwa wengi,
Eh.
amewafanyia.
walikuwa wengi, walikuwa wengi.
Si ana confess.
Hata wengine sikumbuki. Kumbe walikuwa wanachukua tu pesa za mtoto wangu, walikuwa wanachukua tu pesa zangu bure, wakinidanganya nitatajirika, nitajenga maploti, sijui nitakuwa na mali.
Mm. Mm.
Hata sijaona, sijaona. Mwishowe ni mimi nateseka tu hivi, nateseka vibaya.
Mm. Siku hizi haunanga madawa kwa nini?
Mjinga anajiharibia.
Hauna madawa kwa manguo?
Hata marafiki walinikimbia. Maka alinifukuza siku moja nilipoenda kwake.
Mm.
Ili anisaidia akanifukuza.
Mm.
Akasema mzee, enda huko, enda huko.
Mm.
Na shida zako, enda huko usiniletee. Siku hizi nimebaki wa nani? Nimebaki kama chokora. Ai, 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 ai,
Sasa wewe na huyo Mark ni nani atasaidia mwingine? Juu huyo Mark already ako katika ile hali mbaya na mambo yake yameharibika zaidi.
Nasema kaongei sahi.
Hata yako katika hali mbaya.
Venye tulimwacha akiwa ile hali mbaya, hajawahi amka mahali pale.
Mimi alinifukuza, alinifukuza, alinifukuza.
Macho iko inaona.
Sasa ujue
Hakuwa anaona, alikuwa kiziwi. Huyu aona venye anateseka. Daktari msaidie kidogo, irudi chini, hata si sana, kidogo tu irudi chini kidogo.
Watoto wangu, watoto wangu. Sasa ni roho inauma, roho sasa
Unapenda baba yako sana.
Si ati napenda hadi kila mtu, lakini sasa ona venye analia vibaya.
inauma, sasa roho ndio inauma.
Baba mkubwa alijiingiza kwa mambo mbaya ya uganga.
Yeye pia aumie,
Munisamee, munisamee.
Nitamsaidia.
juu alitaka.
ateseke, ateseke.
Hata afadhali nife, hata kama ni motoni niende tu, nikufe tu.
Mbona alitaka mwenyewe?
Hautakufa sahii, lazima uteseke kwanza
Sifai na binguni, sifai na binguni. Mambo yenye nilijiingiza. Mwambie watu wenye wanapenda waganga, tafadhali wawaachane na waganga,
Sasa ndio
kama wewe
wawaachane na waganga.
umejua.
na bado unaenda.
Mimi niliwacha, nimewacha, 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 nimewacha.
Hata Biblia inasema yule mjinga anaharibu nyumba yake na mkono yake. Ndio wewe umeharibu. Ona vile uko sasa, umeteseka
Angalieni vile naomba chakula.
kwa raha zako
Saa ingine nisipopata chakula, hata nalokota tu mkate kwa pipa ile imetupwa tupwa, ndio nisilale njaa. Oh, sina hata mtu wa kunikaribisha.
Ile siku pia ulilia tu hivyo ati hautawahi kanyaga kwa mganga tena, na
Na alirudi.
Ile Baba Mark ndiye alikuwa ananidanganya.
ulirudi.
Ule mzee anaitwa Mark.
Kwani unakuanga mtoto unadanganywa daily, kila siku unadanganywa.
Ule mzee anaitwa Mark.
Sumuite kuja kusaidia huyo Mark.
Na yeye sahii pia yeye ni kipofu, ni bubu, ni kiziwi.
Naomba tu hata nikifa leo, hata nikifa leo, nimeshamwambia mali mtapata mali yangu.
Wewe ati tunaweza ongea, unaona, unaweza omba chakula.
Hata nikikufa leo, wacheni nikufe tu, nikufe tu.
Kukufa ukufi, lazima utateseka na bado juu unadanganya.
Unataka kukufa ama unataka kuishi?
Hakuna haja niishi. Makosa yangu imekuwa mingi, makosa yangu imekuwa mingi, makosa yangu imekuwa mingi.
Sasa unaona ukufe.
Afadhali nikufe tu, nikufe nipumzike, nikufe nipumzike.
Hautakufa dad. Dad utakufa hata wewe, lakini sasa hivi penye umepitia umejua kitu mbaya na mzuri.
na ugairi, ukijua hiyo ni makosa.
Na bado hujanielezea shamba yenye ulinunua iko wapi,
Simunipatie hata chakula jamani, nipatie.
Dad, hebu waacha kulialia hapa. Wakati ulikuwa unaenda kwa mganga ulikuwa unalialia hivi. Nyamaza.
Calvin.
We nyamaza kidogo, nataka kukuuliza kitu. Umenyamaza? Shamba ya Calvin iko wapi?
Kila kitu iko kwa drawer. Kuna documents, kuna title deeds hapo,
iko wapi?
Mm.
kuna kila kitu hapo, kuna kila kitu hapo.
Mm.
Hata hizo map za mashamba, map za maploti ziko hapo tu.
Una mm.
Mtoto wangu Calvin, ambieni huyo mtu aniombee, aniombe, aniombe. Sioni kama niko na siku na sina siku.
Kumbe dadi kweli we ni mgonjwa. Kama una habari, wasikiza. Kweli we ni mgonjwa. Habari yenye iko sahi ni Kwamba shamba ilirudishiwa, Junior alishatuletea shamba, tulisharudishiwa. Sasa hizo vitu zenye uko nazo, ule mama Junior alikuwa amekudanganya, alikuwa amekupea vitu fake, vitu original ni Junior alikuwa nazo. Lakini daktari ametusaidia, Junior ameshatuletea hizo vitu. Sasa huenda hata hiyo bank hiyo ni yenye unatuambia maybe ni fake. Juu vitu zenye uko nazo za shamba ni fake. Zile original Junior ameshatuletea.
Hiyo ni siri yangu. Hiyo ni siri yangu, nimeambia mtoto wangu, kwa maana najua yeye ndio mrithi wangu. Yeye ndio mrithi wangu. Kuna zingine hata hamjui atazipata hapo. Atazipata. Hata huyo mwanamke singemuonyesha kila kitu.
Wewe ndio utazitoa.
Singemuonyesha kila kitu.
Wewe ndio utazitoa, si mimi.
Singemuonyesha kila kitu.
Na hata utaenda huku kama uko katika hiyo hali, juu bado
Munisaidie. Munisaidie.
Hapana,
unasema
Kwa sasa hivi juu
wamsaidie.
unadanganya.
mimi naona baba yenu ameweza kuamua kutubu mbele yenu, na sasa hivi ameshawaambia ukweli wote. Juu ukweli venye amesema, ma title deeds na ma logbook ziko kwa wardrobe yake, na hiyo pesa iko kwa account yake ya cooperative, na ameshakwambia PIN itakuwa ni ID namba yake, na ni ukweli nikiangalia katika kioo changu naona ni ukweli kabisa kwamba mambo yako hivyo venye amekwambia. Na juu nyinyi kama familia mmesema mko tayari kusamehea baba yenu, sasa hivi naweza fanya mambo yangu, nitengeneze baba yenu, nimrudishe katika hali yake, ndio pia at least hata mama yenu afurahie juu amesema pia yeye hataki kukaa bila baba ya watoto wake.
Mpaka.
Bila mtu kando yake.
Unahitaji backup mom. Na venye alisema umezeeka.
So Biblia inasema samehe adui yako. Mtoto wangu, hii dunia ni ndogo.
Huyu si adui yako ma, alikuwa adui yako.
Alikuwa adui yangu. Sasa wakati huu ni wakati ya kusameheana. Hata kitu inaweza fanyika ghafla na nipotee kama sijasamehea yeye. Kwa hivyo nawasihini tu muone vile mtasamehe baba yenu.
Kuna gari zenye alinunua bado hajataja hapo. Unajua bado hajasema vitu zingine.
Si ataje na awe huru na wafungue kwa kila kitu.
Aseme kila kitu.
Afungue kila kitu ndio at least tujue
Na dad wewe pia
Kila kitu kiko kwa wardrobe.
ameacha kila kitu.
wacha kujifanya hapo unataja
Calvin, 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 kila kitu.
Kila kitu chote utapata hizo mabarua kwa wardrobe yake. Na juu sasa hivi mmeshasema kwamba mnataka baba yenu mkae na yeye.
Hizo ni siri zangu. Hizo ni siri zangu. Utapata.
Nikishamponya na nimtoe katika hiyo hali, mtaandamana na yeye mpaka nyumbani juu sasa mtakaa na yeye, na nitamfanya asiwahi ona kama alifanya mambo kama yale, kulala na watoto wake, kulala na bibi yako. Nitamfanya hasahau na hayo mambo yote. Na mkienda na yeye mpaka nyumbani na kuhakikishia kwamba ataenda kukupea kila kitu chote, na mtaenda na yeye mkazibadilishe zikuwe kwa majina yako. Hiyo ndio ukweli ambao nataka nikwambie sasa hivi.
Na asirudi tena kwa mganga.
Hawezi, nafanya mambo yangu na juu already tukiambia baba yako kwa mdomo tu asirudi kwa mganga, yeye ako tayari kuendelea na kurudi kwa mganga.
uko ready tena kurudi kwa mganga dad?
Sasa itabidi mimi nifanye mambo yangu, nivunjavunje hayo mambo, asiwahi fikiriria kurudi pale, na siku
Hapana, hapana, hapana.
Oh.
yenye atawahi jaribu kwenda kwa mganga atakufa hiyo siku.
Siwezi, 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 siwezi.
Juu kinga yenye naenda kumpea haikubalishi mtu kwenda kwa mganga, inakubalisha mtu tu kuweka imani yake kwa Mungu peke yake.
Dad, umesikia?
So mimi nitakusaidia na nikutoe katika hiyo hali, na siku yenye utawahi fikiriria kwenda kwa mganga, hiyo ndio utakuwa siku yako ya kukufa.
Nimesikia, siwezi, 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 siwezi.
Juu kinga yenye na ambayo naenda kukupea kama kwa baba ya familia ya kina Calvo, ni kinga yenye hahitaji mtu achanganye mambo ya Mungu na mambo ya waganga.
Na ya waganga.
So mama Calvo, wewe ndio nitatumia kusaidia bwana yako. Utachukua hayo maji yenye yamebaki, weka kwa hiyo tabla, weka chumvi, tufuniko tutatu tukiwa nusu nusu nusu.